Naam, habari yako wewe ambaye unatufuatilia kutokea sehemu yoyote duniani. Hope you good kabisa, mzima wa afya. Yes, na bado uko nasi hapa 360 on Air tukiweza kukudondoshea kila updates ambazo zinajili, updates mbalimbali kuhusiana na trend zozote ambazo zinatokea katika dunia yako. Na leo bwana, tuko na story kubwa kumhusu kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, mlimbwende huyu kutokea katika nchi ya Tanzania. By the way tunamjua na siku kadhaa hapo nyuma tumeweza kushuhudia ndoa yao kubwa sana ambayo imeweza kuhudhuriwa na maelfu ya watu wengi sana pale Superdome Dar es Salaam, yes Masaki. E bana ni jambo la busara sana kama utakwenda kusubscribe channel yangu ya YouTube at 360 on Air. Utakuwa umefanya jambo kubwa sana na utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates zozote ambazo zinaendelea hapa au zitakazopostiwa hapa, yes, kuhusiana na vitu vyovyote vile. Bana, issue iko hivi. Kumbe ni kitu kimoja tu ambacho tulikuwa hatukijui kwa Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Bana, Aziz Ki na Hamisa Mobetto wana muda mchache sana kuweza kutimiza mwaka mmoja tangu kuanzisha mahusiano yao, lakini sisi tumeona ni jambo la hivi karibuni. Kumbe washikaji bwana walikuwa na big time kwao kwenye mahusiano yao, maana leo kupitia Insta story yake mshambuliaji wa klabu ya Yanga Aziz Ki ameweza kuweka wazi kabisa picha na videos mbalimbali zikiwaonyesha wawili hao kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pamoja, kuweza kurabata pamoja, ukiachana na zile ambazo tunazijua sisi za kule trip za Dubai wapi, lakini kumbe wana trip nyingine nyingi sana ambazo zilikuwa zinawaweka pamoja muda wote. Bwana, basi leo kupitia Insta story yake licha ya Insta story pia katika posti maalum kabisa Aziz Ki ameweza kuandika walaka mzito huku akiweza kushare hizo video zote ambazo waliweza kuwa pamoja kwa wakati wote, yes, katika safari za huku na kule. Bana, Hamisa Mobetto kama tunavyotambua hapo nyuma, siku chache au wiki chache nyuma waliweza kufunga ndoa yeye na Aziz Ki, yes, na ndoa yao iliweza kufana sana na kuweza kuhudhuriwa na watu wengi sana. Mamia ya watu waliweza kuhudhuria katika ndoa ya wawili hao na kuweza kumake very very fun. Bana, issue ilikuwa vipi? Yes, takriban watu wengi sana hawatambui ni muda gani Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto au ni sehemu gani au kwa namna gani waliweza kukutana mpaka kuweza kuwa wapenzi, kwanza ushikaji mpaka wapenzi. Watu wengi sana hawajaweza kutambua hili swala. Yes, hata mimi pia hapa bana, watu wengi wanatafuta sana interview ya kwake Hamisa Mobetto na Aziz Ki kwamba ni kitu gani ambacho kiliwakutanisha na vipi waliweza kukutana na ilikuwaje kuwaje siku ya kwanza kukutana na yes, nani alimwanza mwenzake, nani alimpenda mwenzake? Bwana, hayo ni maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza by the way, especially jamii kubwa sana ya Watanzania kwa sababu hao ni watu wao pendwa sana. Aziz Ki pamoja na Hamisa ni watu zao pendwa sana, kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujiuliza maswali kama hayo. Sasa mimi bwana nimeweza kuattach video ambayo iliyodondoka kwenye post ya leo ya kwake Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea Burkina Faso pamoja na klabu ya Young Africans, ameweza bwana kuiposti pale na kuweza kuzua taharuki kubwa kwamba kumbe takriban ni mwaka mzima sasa watu wapo kwenye mahusiano na muda mchache nyuma hapo wameweza kuamua suala moja la kuweza kufunga ndoa kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja. Sisi mbona hatujui eh? Haya mbona ni mambo mageni sana bwana. Leo sasa ameweza kushukuru kupitia Instagram account yake Aziz Ki ameweza kuposti na kushukuru pale, takriban lugha kama tatu hivi ameweza kutumia. Ameweza kutumia lugha ya Kiswahili, ameweza kutumia lugha ya Kifaransa pamoja na Kiingereza kuweza kumake hizo wishes au thanks kwake mpenzi wake Hamisa Mobetto. Yes, kama tunavyotambua bwana, hili penzi watu walikuwa wanajua labda ni la mzaha sana, lakini mpaka kufikia sasa watu wanasema bwana, mambo yako serious sana, kwa sababu sisi tukajua labda kama mapenzi ya wadau wa mjini yanavyokuaga yanageukaga samaki na maji sometimes, kwamba yani ukishakuwa ndani ya bahari basi ndo mpenzi wako, muda mchache kidogo utakwenda utavuliwa, then ukishavuliwa basi moja kwa moja utakuwa nje ya maji na utaliwa tu, yani ndo yani walaji wenyewe ndo kama sisi hapa washambuliaji wa mtandaoni. Yes, sisi taarifa yoyote tutaileta kwako the way tunavyoipata kupitia hao mastaa zako, kwa sababu kama tunavyojua bwana, bongo drama ni nyingi sana.
Yes, na sisi tunahakikisha kwa namna moja ama nyingine hatukulazi njaa wewe msikilizaji, kwa lolote ambalo litatokea kwa mastaa wako, your favorites. Yes, sisi tutaiweka wazi kabisa na tutakuchambulia kinaga ubaga. Bwana, message ilikuwa kama hivi bwana ya Aziz Ki kwenda kwa mpenzi wake Hamisa Mobetto. Ameweza kuandika leo na kuandika kwamba siamini, zimebaki wiki chache tu tufikie kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu tuanze safari yetu ya mapenzi pamoja. Mwaka huu umekuwa wa kipekee sana, nimekuwa mtu bora zaidi kwa sababu yako. Ninashukuru sana kwa safari yetu hii na natarajia kwa hamu mambo mazuri yajayo. Pia ameweza kuiweka kwa lugha ya Kiingereza kwamba thank you for your patience, for always being my greatest advisor and for standing by my side, especially during the tough times when it felt like the world was against me. Thank you for reminding me that every challenge is temporary, and most of all, thank you for saying yes to being my wife. Bana, huyo ni Aziz Ki 10 ameweza kuandika waraka mzito bwana, kama tulivyoweza kusikia hapo na kama unavyoona bwana. Mimi sina la ziada. Jambo jema ambalo utakuwa yes, utakuwa behalf kwamba ukiweza kusubscribe channel yangu ya YouTube at 360 on air, basi utakuwa umefanya kitendo cha busara zaidi, na wewe ndio utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates mbalimbali ambazo nitakuwa naziweka hapa. Bana, mimi nikutakie muda mwema. Bye bye.